So today ni Sunday, weekend fulani vitulivu kabisa. I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na unanisikiza vizuri kabisa wewe msikizi wangu. Sasa tunafahamu kwamba ule ukaribu wa Harmonize na Q Chillah tulikuwa tunauona, ikafikia hatua mpaka Harmonize akaweza kumnunulia gari ndugu yake Q Chillah kutokana na ule ukaribu wao, na wakafikia hatua na kuweza kufanya ngoma pamoja. Yani walichukua zile ngoma za Q Chillah za kitambo ambazo alizokuwa ameimba wakazifanyia remix kati ya Q Chillah pamoja na Harmonize. Huu ukaribu tuliuona na wakawa wanaonesha ile love wakiwa pamoja na vitu kaa hizo. Watu wakanasema kwamba da, bwana, sasa hivi Harmonize ameamua kuwainua wasanii wa kitambo, na unaona love ambayo anawaonesha imefikia hatua mpaka Harmo ameweza kutoa pesa yake na kuweza kumnunulia gari ndugu yake ama kaka yake Q Chillah, na ameweza kufanya naye ngoma na kumrudisha tena katika game, kwa sababu tulishaziona zile mbinge za Q Chillah ambazo alikuwa ameenda kufanya interview pale Clouds, na akasema kwamba anataka kuacha muziki kutokana na watu kuto kumuonesha support kwa namna moja ama nyingine, na ukiangalia yeye ni msanii mkongwe. Kwa hiyo hizi mbinge tuliziona, lakini Harmonize aliweza kumshika mkono Q Chillah na akafanya naye ngoma takriban kama ngoma tatu hivi, na aliweza kumnunulia gari kwa ajili ya ile love ambayo alimuonesha na kum appreciate na kitu ambacho Q Chillah aliweza kumkubalia kijana Harmonize. Kwa hiyo hizo mbinge tuliziona, lakini baadaye tukaona kwamba mambo yakawa ndivyo sivyo, tukawa tumuone tena Q Chillah na ile gari ambayo aliweza kupatiwa na Harmonize. Watu wakanauliza imekuwaje kuwaje, watu wengine wakanasema kwamba ile gari imeuzwa bwana kwa namna moja ama nyingine, kutokana na life kuwa gumu sana kwa upande wa Q Chillah. Kwa hiyo akaona kimfaacho mtu chake bwana, acha nikipeleke dukani huenda kikanipatia chochote. Sasa leo bwana, kwenye pilika pilika zangu wanazengo akaweza kunipenejea video clip ambayo ilikuwa inamuonesha Q Chillah akiwa analalamika juu ya yeye kutopata pesa yoyote katika zile ngoma tatu ambazo amefanya na kijana Harmonize. Sasa Q Chillah anasema kwamba ukiangalia ngoma ambazo amefanya Harmonize kwa kipindi chote kabla toka ameachana na bosi wake Diamond Platnumz, ngoma ambazo zimemuingizia viewers wengi ama watazamaji kibao ama watazamaji wengi ni ngoma ambazo amefanya naye yeye, ni zile ngoma tatu. Kwa hiyo kutokana na zile ngoma kufanya vizuri, Q Chillah anaona kwamba si yeye, si haki kwamba kutopatiwa chochote ama kutopatiwa kile ambacho yeye alikuwa anastahili. Kwa hiyo Chillah ameweza kulalamika bwana kutokana na kutopata kitu chochote katika zile ngoma tatu ambazo alikuwa amezifanya na Harmonize. Mtu msikilize Q Chillah huyu hapa akiwa anatoa mkasa mzima ulivyokuwa.
Tumefanya ngoma ngapi na Harmonize? Tatu. Ukiangalia kwenye YouTube channel yake ndio ngoma ambazo zina viewers wengi kuliko ngoma alizofanya mwenyewe apart from Diamond na nyingine ambazo zinafanya vizuri. Viewers kama wanafika milioni 18, milioni 20 kwa shilingi 500 500, kakunja mpunga ngapi? Mimi ni gambler. Kifacho mtu chake. Nimesikiliza kinachoendelea. I'm impressed. I'm a man of confidence. Mimi siko hapa kushindana na watu.
Kwa hiyo kunufaika na ile pesa ambayo ulipata.
I think situation anaijua.
Sasa hayo ndo aliyosema ndugu yetu Q Chillah, kama ulivyomsikia hapo, ameweza kulalamika kusema kwamba zile ngoma ambazo amefanya na Harmonize, ukiangalia toka Harmonize ameachana na Diamond, ndo ngoma ambazo zimeingiza watazamaji wengi sana. Kwa hiyo Q Chillah alikuwa anataka naye kupata chochote kile, na kama ulivyomsikia anasema kwamba ina maana angempa hata 500 500 katika kila mtazamaji mmoja ambaye ameweza kutazama, yani angekuwa tu anampatia shilingi 500 ingekuwa ni kiasi gani? Kwa hiyo hiko ndo alichoweza kukisema Q Chillah kwenda kwa Harmonize, na kama ulivyomsikia mwenyewe amezungumza mengi sana. Unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. On the MSC, I'm got the name Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VAD zaidi, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huwaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Lakini usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Good day.